Serikali imewaonya wanaofanya biashara ya upatu, yani pyramid scheme, kwa kuwa sio halali na hakuna taasisi wala mtu binafsi aliyepewa leseni ya kufanya biashara hiyo. Thamani ya mali zilizotaifishwa kutokana na uhalifu zimefikia shilingi bilioni 93.16. Mali hizo ni pamoja na madini, nyumba, magari, fedha za upatu, mbao na maliasili zilitaifishwa kwa kipindi cha mwaka 2013 hadi 2019 zikitokana na uhalifu wa kupangwa, utakatishaji fedha, kughushi na wanyamapori. Mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa JKT anawatangazia vijana wote wa Tanzania bara na visiwani nafasi za kujiunga na mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa kwa kujitolea kwa mwaka 2019. Wananchi wa kata ya Igongolo, halmashauri ya wilaya ya Njombe mkoani Njombe, wameendelea kushiriki ujenzi wa vyumba vinne vya madarasa kwa ajili ya matumizi ya wanafunzi wa kidato cha tano na kidato cha sita katika shule ya sekondari Ipitingi ambayo ni shule ya kata hiyo. Leo ni siku ya bajeti kwa nchi za Afrika Mashariki, ambapo mawaziri wa fedha wa nchi hizo watawasilisha bajeti za serikali za nchi zao kwa mwaka wa fedha 2019 hadi 2020. Raia wa Tanzania amefungwa jela miaka 30 kwa kupatikana na hatia ya kusafirisha dawa za kulevya aina ya heroin za thamani ya shilingi bilioni 30. Wakulima wanaokuza majani chai katika eneo la Kanyoni, Gatundu Kaskazini, wanataka nyongeza ya fedha kwa bidhaa hiyo. Walisema hata ingawa kwa wakati huu wanachuna majani chai kwa wingi, bado mamlaka ya ustawishaji chai nchini inawalipisha pesa kidogo kwa bidhaa hiyo. Mahakama Kuu Jumatano ilikatalia mbali ombi la kutaka utoaji mimba kuwa halali, ikisema kitendo hicho kitaendelea kuwa haramu kwa mujibu wa katiba. Familia 30 katika kata ndogo ya Kakola Ombaka, eneo bunge la Nyando, kaunti ya Kisumu, zimeachwa bila makao baada ya nyumba zao kufurika maji kufuatia mvua kubwa iliyoonyesha eneo hilo na kusababisha mto Nyando kuvunja kingo zake. Shirika la habari la Sudan la SUNA lilisema kuwa wizara ya mambo ya nje iliita balozi wa Uingereza huko Khartoum jana kupinga maelekezo yake juu ya maendeleo ya kisiasa nchini kwa kuzingatia kanuni za kidiplomasia. Rais wa Uturuki Erdogan amesema kuwa Ankara imesaini mkataba wa Urusi wa S-400, akisema kuwa nchi yake itachukua mkataba huo mwishoni wa mwezi ujao wa Julai. Ndege ya Israeli alfajiri ya leo imefanya uvamizi katika ardhi ya kilimo ukanda wa Gaza Kusini. Kwa mujibu wa mwandishi wetu, ndege ya Israeli ilipiga bomu katika miamba miwili ya kilimo eneo la Karam Abu Muammar mashariki mwa jiji la Rafah. Ireland Kaskazini, wanawake wadai kifaa cha kuzuia mimba kinawalemaza. Huku kombe la mataifa ya Afrika likitarajiwa kuanza kuumiza nyasi mnamo tarehe 22 mwezi huu nchini Misri, mataifa yanayoshiriki yameanza kutoa orodha za wachezaji wao watakaobeba bendera za mataifa yao katika michuano hiyo. Kiungo wakati wa Manchester United Paul Pogba Amefichua kuwa alisherehekea kukamilika kwa mfungo wa mwezi wa Ramadhan kwa hija mjini Mecca.